Lakini kuna wale ambao umepelekewa umeme unakuwa ni mdogo, hautoshelezi. Alafu na bei, kuhusu utofauti wa bei ya watu wa vijijini na watu wa Mbonde.
Sasa kweli mikosi ilikuwa kwa inatokea sasa inatumia kwa ila kwa sasa tunatumia ile data za mwaka 2010. Ila tuangalie price kwa namna gani zile inawezekana labda zikakata kidogo, haiwezi ikatosha kwa sababu kitu moja kwa moja inayofanya angalau
Kwa hiyo hayo matatu tukaanza kuyatafutia majibu yake. Kwa hiyo kwenye swala la kwanza kabisa la umeme kuwa mdogo pamoja na kupelekea wale wateja, tumeomba serikalini na tumepewa hela zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuongeza nguvu za umeme kwa wale ambao wana umeme lakini umeme ni mdogo, lakini kwa wale ambao hawajapata.
angalau. Wakati nakuja nimefuatilia, lakini sikupata ile.
Na kwa tathmini kijiji cha Mbonde ni kikubwa, yaani ni kikubwa mno. Kwa hiyo kila awamu tutakuwa tunaomba kwa ajili ya kuwasogea. Bei ni kwamba wakati wanafanya tathmini ya ni kwa nchi nzima, waliangalia kulikuwa na sifa za au vigezo vilivyokuwa vimewekwa kwamba kama kata fulani imefikisha vitu fulani fulani, labda si ina zahanati, ina shule, ina maduka, wanaiweka inakuwa kama mji. Kwa hiyo katika hiyo tathmini waliyofanya ikaonekana kwamba kata tatu za Liwale zote zimeingia kwenye mkumbo huo. Sasa inapoingia kata inaingia na vijiji vyake vyote. Unakuta vijiji vingine ni yani havina sifa ya kuwa mji, lakini wanalipishwa gharama ya mji. Kwa hiyo kwenye tathmini wakaona kwamba hiyo kata inalipia gharama za mjini, lakini ukisonga pembeni kwenye vijiji vile ambavyo vimewekwa kwenye ile kata, vingine havina sifa ya kuwa inalipia gharama hizo kwa sababu ni kubwa. Sehemu nyingine ambapo ni vijijini kabisa wanalipa 27,000 huko mpaka 320,000. Kwa hiyo kama imeleta utata. Hicho kilio kimesikika hasa Mbonde. Diwani na mwenyekiti wamekuwa wakisumbua sana pale ofisini kutaka kupata majibu hayo. Kwa hiyo serikali na kupitia TANESCO ilipeleka kilio kwenye vyombo vinavyohusika. Tumepeleka yale maeneo ambayo sisi tunaona kwamba sio sahihi au hayajakidhi vile vigezo, yamebebwa na jina la kata. Kwa hiyo tumewapelekea na imetengenezwa kamati ya kuja kuhakiki sasa ili waweze kufanya hayo marekebisho kwamba kama ni kijiji cha Mbonde, je, hizi sifa zinakihusu au zinahusu kijiji kingine? Kwa hiyo tuna imani na waziri wa nishati ameshaahidi kwamba atalifuatilia ili kusudi waweze kutenga kulingana na hali halisi ya kile kijiji. Kwa upande wa bei za umeme ni kwa nini inakuwa ni kubwa, ndio hayo majibu kwamba ile kamati itakapotoa majibu itakuwepo na marekebisho ambayo yatakwenda na hali halisi ya kijiji chenyewe. Mfano kama sasa hivi umeme ulikofikia pale mwaka huu, kuanzia mwaka huu tutaanza kusogeza kuja kwa wateja ambao wako kwenye nguzo ilikoishia, kusogea mbele. Tutakuja mpaka maeneo ambapo kutakuwa hamna umeme. Lakini kwenye vipaumbele vyetu, kwa mfano kama kuna shule kama hii ni kipaumbele. Kwa hiyo hiyo haina mjadala, ni kwamba katika matazamio lazima kwenye bajeti zetu au katika kusogeza lazima tulenge kwamba shule ipate umeme kwa ajili ya maendeleo ya wananchi pamoja na shule yenyewe.